Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ya rabbi, inta rabbi tarabaita birububiyati wa rububiyatu fi rububiyatika ya rabbal alamin. Alhamdulillahi ya satar, wallahi inta satar, ma fi shay wahid yastatash an yasturu al-insanu ghayraka ya satar, inta satar, tasatarta bilsitrati walsitratu fi sitratika ya satar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, tukiziomba ziada na rehma za Allah zimwelekee kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu yangu Muislamu, kwa siku ya leo tujifunze kitu kidogo, aidha tukumbushane kunako kitu kidogo, kunako kisa kimoja. Siku moja, wakati mmoja, Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alikuwepo katika safari, anatembea. Alikuwa anatembea anafanya safari yake. Alipokuwa anatembea, ghafla akasikia mfukoni mwake kuna kitu kizito ambacho kimeingia mfukoni mwake. Basi Musa akawa na ile shauku ya kuweza kukitizama ni kitu gani ambacho kimeingia katika mfukoni mwangu. Musa alipogusa mfukoni mwake akasikia kama kuna kamnyama mnyama kadogo ambapo Musa anakachukua. Musa alipokatoa akakuta kamnyama ni kadogo ambako ni kamnyama kandege. Alipokatizama akaona ni kandege. Kandege kale kakalia, akamwambia ya Musa, ewe Musa. Musa akashangaa, huyu ndege anazungumza, tazama juu yako. Musa alipobadilisha macho yake na kutazama juu, Musa akaacha maajabu, akamuona ndege mkubwa ambaye huyu ndege nia yake ni kumla huyu ndege mdogo. Basi pale pale Musa alipomuona yule ndege mkubwa, ndege mkubwa akamwambia ya Musa, ewe Musa, na kuomba unipe chakula changu. Musa pale pale akachukua yule ndege mdogo akamrudisha mfukoni mwake. Basi yule ndege mkubwa akamwambia, ewe Musa, kwa nini unaniima riziki yangu? Na kuomba unipe riziki yangu. Basi Musa akaweka mkono na kutoa kale kandege kadogo, kale kadogo kadogo, akasema ya Musa, ewe Musa, nimekuja wewe ili uweze kunificha, basi nakuomba unifiche. Musa akachukua kale kandege akaweka. Ndege mkubwa naye akasema, ya Musa, ewe Musa, unaninyima riziki yangu hali ya kuwa hiyo ni riziki aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya matatizo sisi wanadamu tuko nao, huwa tunadhani ya kuwa kile tunachokipata chakula ni riziki yetu, kuna vingine sio riziki yetu. Ukikwenda kuiba, Mungu akuandikia kuwa wewe utaiba, wewe ni sababu yako unafanya, basi hiyo sio riziki yako, hicho ni chakula cha haramu. Chakula cha halali ndiyo riziki yako. Basi Musa anamwambia ya Musa, yule ndege mkubwa anamwambia ya Musa, ya Musa, na kuomba unipe riziki yangu. Basi Musa kwa kusikia ni riziki yake, Musa akaweka mfukoni, akaweka mkono wake na kutoa kale kandege kadogo. Alipotaka ukampa kandege kadogo, kanalia, kanamwambia ya Musa, ewe Musa, nionee huruma, hakika katika watu wengi ambao wako hapa nilikufata wewe tu Musa, nistiri mimi ndugu yako. Musa aliposikia kumstiri, basi Musa ndani. Ndege mkubwa akasema, ya Musa, mimi haya nimetosheka nayo, kwani mimi nimekuja kwenye competition na wewe? Hapana Musa, nipe ndege wangu, nipe chakula changu mimi nikile. Kama sio hivyo, basi mimi na wewe mbele ya Allah tutasimama, kwa sababu umenipelekea riziki yangu. Musa aliposikia kusimama mbele yake Allah, akawa na hofu, akaogopa kwa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaogopa kushtakiwa mbele ya Allah. Leo ni wangapi ambao tunafanya mambo ambayo tunaweza tukashtakiwa mbele ya Allah lakini hatuogopi. Lakini Musa kwa kusikia tu utashtakiwa mbele ya Allah, Musa akakuwa na uoga, akasema basi acha huyo ndege nimtoe. Musa alipogusa mfukoni, anatoa ndege yule analia, anamwambia ya Musa, ewe Musa, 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 nakuomba Musa, Musa, nakuomba Musa, nakuomba unionee huruma Musa, Musa, nionee huruma Musa, ndugu yako Musa, nistiri Musa, nisiliwe Musa. Musa aliposikia vile, imani ikamwingia, huruma ikamjaa. Basi Musa Ndege akaondoka, lakini bado akili yake inawaza tu ile jambo, kusimama mbele ya Allah kwa kushtakiwa. Musa akamuuliza yule ndege, hivyo we ndege mkubwa, ni kitu gani ambacho unahitaji ili niweze kukupa, lakini huyu ndege mdogo umwache? Ndege mkubwa aliposikia vile akamwambia, ya Musa, hakika ninachohitaji mimi wewe huwezi kunipa. Musa, wewe bakiana tu mimi nende, lakini jua mbele ya Allah utasimama. Musa akamwambia, hapana, niambie ni kitu gani ambacho wewe unahitaji mimi niweze kukupa. Basi ndege mkubwa akamwambia, hivi kweli Musa, wewe unaweza ukanipa macho yako? Mbona mimi nataka macho yako, nipe macho yako, ndege huyo ni mwache. Musa aliposikia macho, ainun, jicho, haya macho ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa. Kama wewe unaona, wallahi sema alhamdulillah. Kama wewe umepewa neema ya kuona, wallahi sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah, kwa kuwa ni neema iliyokuwa kubwa sana. Wapo wengi ambao neema hii wanahitaji, wapo wengi ambao neema hii walitaka kuwalitaraji kuipata, lakini wewe Allah ameikupa, bado unaifanyia maasi. Macho yako ni kutizama ya mambo ya haramu. Wallahi, mshukuru Mungu kwa kuona neema hiyo aliyoikupa. Basi Musa akasema hapana, hapana. Musa anaweka mfukoni mwake, anamtoa yule ndege. Ndege anamwambia ya Musa, nakuomba unistiri Musa. Musa alistiri kwa ajili ya Allah. Musa anamrudisha. Musa akamwambia, niko tayari, niko tayari kukupa macho yako. Basi ndege yule akamwambia, ya Musa, mimi nahitaji kuchukua macho yako, lakini kuwa makini, usifumbi macho yako, yaweke wazi macho yako, nakuja nalitoa jicho lako kati liko wazi. Basi Musa akakubali. Musa anafungua macho yake ili ndege yule amle. Ndege anakuja, alipofikisha mdomo kwenye jicho la Musa, Musa kwa sababu ya woga kafunga. Ndege akamwambia Musa, nakuomba tu niache, niache tu Musa, mimi nipatie ndege wangu mdogo nile nende wewe, kwa sababu jicho lako nataka kulitoa. Musa akasema hapana, mara ya mwisho, mara ya mwisho. Basi Musa anafungua jicho lake kwa zoezi hilo, ndege yule anakuja, alipofika kwenye jicho la Musa, Musa akafunga. Ndege akamwambia, naona wewe hutaki kunipa jicho lako, nipe ndege wangu. Na Musa kweli kwa sababu ya kulipenda jicho lake, Musa kweli kwa sababu ya kuona faida ya macho, wallahi hii macho ni nuru, wallahi ni baraka Allah aliyotupa. Basi Musa akasema, akajifikiria akasema, acha nimtoe huyo ndege. Musa anaingiza mkono mfukoni mwake, anamtoa ndege pale pale. Ndege anamwambia Musa, wallahi watu walikuwa ni wengi niliwaendea eko, wanadamu ambao wako hapa ni wengi, watu ambao nilikimbilia kwao ni wengi, lakini kwa nini nimekimbia kwako Musa? Kuomba stara yako. Pale Musa akakumbuka, man satara akhahu satara Allahu yawma alqiyama, atakayemstiri ndugu yake basi Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Alipokumbuka hili, Musa akasema acha nimstiri. Musa akafungua jicho lake. Kumbuka, mstiri ndugu yako. Musa alipofungua jicho, ndege yule alipokuja, alipofika kwenye jicho lako, kwenye jicho lake Musa, Musa kaliacha pale pale, ndege yule akabadilika na kutamaki mfukoni mwake, na kale kadege kadogo kakapotea pale pale. Wakatokea malaika wawili wakamwambia, congratulations ya Musa, umepatia sana ya Musa kwa kuweza kujitahidi na kunusuru kitu ambacho ulikuwa haujui. Musa ananusuru kiumbe ambaye ni kiumbe ni ndege. Musa hajui hata huyu ndege anatokea wapi, lakini Musa anakubali kumnusuru. Mimi na wewe ni wangapi ambao tunaumiza? Leo mtu anatembelea kwako, anakuja kukuomba msaada, huenda kupata chakula, lakini ni mangapi tunawafanyia watu kama hao? Leo ukipita barabarani utamwona mtoto mdogo pale anakuomba mpaka jana, mpaka jana. Jifikirie ni kitu gani ambacho unamfanyia. Lakini Musa alikubali ndege ambaye hajui. Kumbuka, man satara akhahu satara Allahu yawmal qiyama, atakaye mstiri yeyote ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri siku ya Kiyama. Ni mangapi ulimuondolea aibu ndugu yako? Na ndio maana tunasema masifa ya Allah inasema hakika Allah ndiye satar, mwenye kusitiri. Allah ndiye anayetusitiri. Wallahi, kinyume na Allah Hakuna mtu anayetustiri. Aibu zako ambazo kunazo ni nyingi, ndugu yangu Muislamu, ni mengi uliyafanya hivi. Kumbuka, kumbuka, kumbuka ile siku wewe ulikwenda ukaiba pesa za watu. Kumbuka siku ambayo wewe ambaye una mke ulimwacha mke wako kitandani na ukamfuata khawara. Kumbuka wewe ambaye ulishinda na khawara ndani, alafu ukatoka kwa khawara ukafika kwa mke wako ukamnyima haki yake mke wako. Kumbuka mke wako anakuuliza, mume wangu unatoka wapi, ulimjibiaje? Kumbuka ni mangapi tunafanya sisi. Hebu kumbuka ni mangapi tunamkosea Allah sisi. Hivi kumbuka ni madhambi mangapi ambayo tunafanya Allah ana uwezo kutuadhibu, lakini tunaendelea tunafanya. Wewe ni mwizi, kumbuka uliiba gari na ukatembea nalo barabarani. Allah anaweza kalibadilisha hilo gari na likaharibika. Wewe una mijipesa mingi wewe, kumbuka umetoa wapi hizo pesa? Wewe si uliwadhulumu mayatima wewe? Wewe si ulimpiga yatima bila kosa wewe? Wewe mtoto alikuja kuomba maka jana ukampiga kofi wewe, nipe mia ukamkimbiza wewe. Ni wangapi walikuja kuomba kwako ukamwagia maji wewe? Ni mangapi wewe ulifanyia mama yako wewe? Ni mangapi uliyafanya kwa siri wewe? Ni mangapi uliyakosea? Ni mangapi ulimkosea Allah subhanahu wa ta'ala na unatamani yawe siri? Wewe si ulimchonganisha fulani na fulani, lakini Allah si anakustiri wewe. Wewe si ulimtenganisha fulani na fulani, wewe Allah si anakustiri wewe. Kwani Allah hawezi kuondolea aibu zako? Kwani Allah hawezi kuondolea yale uliyofanya? Lakini Allah bado anakustiri. Allah analinda aibu zako, lakini unamlipa mambo gani wewe? Wewe leo ndio msengenyaji wewe. Wewe leo ndio kutoa aibu za watu. Leo mwanamke alipita amejistiri, mtamwita nani? Anajifanya mzee. Hata mama yako wewe umefanya jambo la kheri, lakini anakwambia wewe ni mzee. Wale ndio malaya. Astaghfirullah. Ni mangapi wewe uliyafanya wewe? Ni mangapi wewe uliyafanya Allah anakustiri? Kwa nini Waislamu hatustiriani? Tukumbuke Allah anasemaje katika Qur'ani? Anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tuungane katika kamba moja Waislamu na tusifarikiane katika maisha haya. Leo Waislamu tunafarikiana kwa sababu ya kuondoa aibu za wenzetu. Tuwastiri ndugu zetu. Kumbuka, man satara akhahu satara Allahu yaumul qiyama. Hili ndilo neno letu mbinu la leo, ndio neno letu mahususi kwa siku ya leo. Tunakumbushana kuhusu kuwastiri ndugu zetu. Wallahi tunafanya mengi, wallahi miongoni mwetu ni wazinifu, wallahi miongoni mwetu ni wawizi, na huyo wizi ulioufanya hadi leo watu wanajifikiria nani aliyeiba, lakini Allah anakufichia siri wewe. Lakini wewe ndio wa kwanza wa kuchafuana, wewe ndio wa kwanza hutaki kumstiri mwenzako, wewe ndio wa kwanza. Kumbuka, kumbuka, rudi ukumbuke ni mangapi umefanya. Mwenzako leo kala ugali na dagaa, unamtangaza. Mwenzako alifanya kitu fulani, unamtangaza. Mwenzako ana aibu yake, labda uende kijana mwenzako, labda sehemu zake za sira ziko sawa, wewe ndio wa kwanza kwenda kumchafua mbele ya watu. Inasikitisha sana na inauma kuona maisha ambayo sisi tunajichukulia Allah hahitaji kama sisi tutayaishi ndani, lakini sisi tunafanya kwa jeuri. Tubadilike, change your behavior, badilisha tabia yako, nami nibadilishe kwako, sote kwa ujumla tubadilishe za kwetu, tuishi kama ndugu ambao tunapendana. Nikimwona ndugu yangu akupata maakulati namstiri, nikiona ndugu yangu ana mavazi namstiri. Wallahi malipo tutayaona mbele ya Allah subhanahu. Wallahi tukikumbuka hii kauli, man satara akhahu satara Allahu yaumul qiyama, yaumul qiyama, yaumul qiyama, siku ambayo watu wengi watalia, siku ambayo tutafufuliwa tuko uchi, siku ambayo tutahitaji msaada na hatutaupata kwa mwingine isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kumbuka, wallahi kumbuka, mstiri ndugu yako, kwa sababu na Allah kustiri siku ya Kiyama. Kama ulikuwa wewe ni mzinifu, siku ya Kiyama itaonekana. Labda pesa zako umezitoa katika sehemu fulani ambapo wengine hawapaoni, siku ya Kiyama utaaibishwa. Ulikuwa mwalimu mzuri, ulikuwa shekhe mzuri, ulikuwa ukitoa mawaidha watu wanakubali, lakini tabia yako ni kuwanyanyasa mayatima, tabia yako ni uwizi, Tabia yako ni kukula mali isiyokufaa. Kumbuka siku ya Kiyama Allah atakudhihirisha mbele ya watu. Lakini leo wewe shekhe, wewe leo wewe ndio wa kutunua aibu za wenzako, maisha ya mwenzako unapenda wewe hadharani. Wallahi siku ya Kiyama utaulizwa na inaumiza. Narudi kuja katika kauli yangu mbinu ya siku ya leo, man satara akhahu, man satara akhahu satara Allahu, satara Allahu yaumul qiyama, atakayemstiri ndugu yake Allah atamstiri siku ya Kiyama. Nikukumbushe jambo hili, wale ambao walikuwa ni wazinifu, siku hiyo ya Kiyama mtafufuliwa hali ya kuwa sehemu za siri ziko juu ya vichwa vyenu. Ni aibu iliyoje! Kila atakayekuona atasema yule jamaa ni mzinifu. Nakuuliza swali, utafurahia haya maisha au hutoyapenda? Basi mstiri ndugu yako kwa chakula, kwa chochote kile, na Allah pia ataweza kukustiri. Wabillahi tawfiq. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV. Elimu ya uhakika.